Kibonde wetu wote.
Ya, kabisa kabisa. Lakini tukizungumzia wewe Kibonde pamoja na Gardner ndio mlikuwa mnaendesha pale gurudumu pale. Safari ilikuwa ni ya kwenu pamoja. Lakini sasa hivi Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Upweke ukoje?
Sana, yani huwezi kuzungumzia kwa sababu Kibonde hajakuwa tu mfanyakazi mwenzetu, amekuwa brother, mwanafamilia. Tunatembeleana kifamilia mtaani, mshauri, kila kitu. Kwa hiyo ni imagine unakosa watu wote wakati mmoja. Kwa hiyo sio kitu cha mfanyakazi mwenzako tu, yani kwamba sio tu ile combination ya jahazi, ila ni zaidi ya jahazi, yani kwa sababu jahazi tupo huko nje, tuna maisha mengine. Yes.
Maisha mapya sasa unapata picha gani kwenye maisha mapya sasa? Sababu unaingia siku ya kwanza pale Kibonde hayupo tena.
Haitakuwa the same kwa sababu mkiwa mnafanya show mnatengeneza chemistry, mnajua muda huu anaongea fulani, muda huu anaongea mtu mwingine. Kwa lazima tubadilishe mfumo wa kazi. Kwa hiyo haitakuwa the same na ina ugumu wake wa kupitiliza.
Lakini mlivyoishi naye unaweza kuzungumza ni mtu wa namna gani mkiwa kwenye kipindi na nini na nini zile, kuna vitu vyenu mnavifanyaga pale.
Yes. Kibonde ni mtu ambaye ukiwa una shida unaweza kumpigia simu akakuentertain, wewe unajua. Kibonde ndio mtu ambaye anaweza akajumuisha ukosoaji na uchekeshaji muda mmoja, yani criticism na humor. Kwa hiyo unakosa pia mtu huyo mwingine kwenye kazi mpaka uko kwenye maisha mengine. Kwa hiyo yani kwa kifupi ni hivyo, yani unakuwa unapata shida kwa sababu hautapata mtu ambaye ataweza kukupa yani kwenda hivyo kama alivyokuwa Kibonde. Kwa hiyo Kibonde alikuwa mcheshi, Kibonde alikuwa akili nyingi pia. Kibonde anaweza akatoa maoni kwenye siasa, kwenye michezo, kwenye burudani, kwenye jamii, kila kitu. Kwa hiyo kwa kifupi, ana hofu ya Mungu, anaweza kukwambia vitu vingi sana. Mambo ya kifo alikuwa akizungumza, mimi alikuwa ananiambia upendi kuongea masuala ya kifo, lakini lazima tujiandae. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye wa namna hiyo.
Anazungumzia masuala ya kifo kwamba hau yani kwamba
Kwa sababu kifo sikipo. Alikuwa ananiambia kifo kipo, hata kwenye sometimes kwenye jahazi anasema na kifo kipo, na yeye kwa sababu ni mtu ambaye anapenda kusoma, kwa alikuwa anajua pia hata vitu vya kidini kuhusiana na masuala ya kifo. Kwa hiyo akaanza kuyazungumza, mimi nilikuwa naogopa sana, mzee sipo comfortable kuzungumza hivyo. Akamwambia hamna, hii ipo lazima. Kwa hiyo lazima ujue unajiandaje kwa ajili ya hiyo siku ya mwisho, kwa sababu lazima kila mtu ataikuta hiyo safari. Haipo kwa ajili ya watu fulani, ni kwa ajili. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu ambaye ameshajiandaa kwa namna hiyo pia. Yaani kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anaweza akakaa akasoma neno la Mungu. Kibonde anaweza akakaa kwenye jahazi dakika 10 anaongea masuala ya Mungu. Unaweza ukashangaa huyu jamaa saa ngapi anasoma mambo ya Mungu, saa ngapi anaenda kunywa pombe, saa ngapi anafuatilia mpira, saa ngapi anajua mambo ya siasa. Kwa hiyo alikuwa anatuambia vitu kama hivyo.
mara ya mwisho umezungumza naye wapi?
Ilikuwa mara mwisho live uso kwa uso ilikuwa ni nyumbani kwa Profesa Mutahaba, babake bosi wetu Ruge Mutahaba. Tulikuwa tunazungumza vitu vingi, safari tunaendaje, tunajipangaje kufanya jahazi tukiwa Bukoba na Dar es Salaam, kwa sababu ni mtu ambaye anapenda kazi. Hiyo ndio ilikuwa shughuli za mwisho. Na changamoto pia aliuvaa kama uongozi hivi kwa muda mfupi kwenye msiba kwa ajili ya kutuongoza sisi wadogo zake. Ofisi nzima wanajua kwamba Kibonde kwenye msiba wa Ruge pale nyumbani kwa mzee Mutahaba aliuvaa uongozi wa kuweza kuongoza watu. Kwa hiyo ilikuwa ni mara mwisho kuongea naye face to face. Ila alivyosafiri nikaambia kwamba anaumwa. Kwa bahati mbaya alikuwa hapatikani kwenye simu. Kwa hiyo tulikuwa tunaongea na Dr. Isaac Maro ambaye alimsindikiza daktari. Tukawa tunampigia simu mpaka juzi, tunapiga simu haikupokelewa. Dr. Isaac akasema tumemtoa, tumempeleka Mwanza. Nikaishia kumtumia message kwamba be strong, pole. Bahati mbaya haikufika, na bahati mbaya huenda kuisoma mpaka anapoteza maisha.
Taarifa za msiba ulizipokea kwenye mazingira gani? Kwa sababu na kitu cha kwanza kilikliki kitu gani kwenye rotation ya maisha yako kwa ujumla?
Maajabu ni kwamba taarifa za msiba sikuzipata mimi, nilikuwa nimelala bahati mbaya. Simu wakati inapigwa sikusikia. Kwa hiyo akaisikia mwenzangu ndo akapokea simu aliyopigiwa na Kennedy. Kwa hiyo akamwambia, mimi sikuamini, japokuwa simu ameambiwa na Kennedy. Kwa hiyo sikuweza kuamini. Baada ya muda mchache pia mwenzangu akapigiwa simu na Gardner kumwambia pia. Gardner hakunipigia mimi simu, alimpigia mwenzangu. Kwa hiyo Nakuja kuamini baada ya kuongea na Gardner na kusema na taarifa mkuu wa mkoa amethibitisha.
Ya, kama unavyosema ni mtu ambaye mlikuwa mna deal naye pale kwenye kipindi, mtu wa utani sana. Tulisikia kuna jina alikupatia wakati upo pale kwenye segment zenu.
Yeah, Kibonde alikuwa lazima akinipigia simu ataniita Fisimaji au Fisimaji, yeah, au kwa sababu analiharibu jina langu, mimi naitwa George, yani nitaga George. Kwa hiyo akipiga simu bwana George Bantu, yani George. Kwa hiyo alikuwa akiniita George kwa sababu maksudi alikuwa anajua silipendi, na alikuwa akiniita Fisimaji. Fisimaji Kibonde alinisindikiza kwenye mambo ya kifamilia. Wakati niko na mwenzangu baba yake ndo alitubatiza mimi na Kibonde Fisimaji. Wakati tunaongea akaambia nyinyi mafisimaji, Fisimaji. Kwa hiyo from there sasa akawa ananiita mimi sana Fisimaji, wakati ilikuwa jina letu watu watatu, mimi Kibonde na Gardner, wote sisi ni mafisimaji.
Pachikwe wewe.
Kwa hiyo mimi nikalivaa mimi kwa sababu ya Kibonde.